Kwa jina naitwa Nadia Bedi Mselem, napatikana Kariakoo Nyamwezi na Mkunguni, Sunderland Tower, ofisi zetu zilipo. Leo nipo hapa, nipo na bidhaa mbalimbali kwa ajili ya tiba za asili pamoja na tiba kwa upande wa mwanamke. Lakini katika bidhaa zetu za leo nitaanza na hizi shanga. Tuna hizi shanga, hizi ni shanga za moja moja. Tumewaletea wanawake ama tumekuja kuzionyesha hapa ni vile kwa sababu mwanamke anapovaa shanga anakuwa tofauti kabisa na mwanaume, na vile vile hizi zinapelekea kumpendezesha mwanamke kiuno, yani kiuno cha mwanamke kinakuwa tofauti na mwanaume. Lakini tukija kuangalia kwa upande wa ndani zaidi, hizi zilitumika tangu enzi na enzi kwa ajili ya kufanya jambo fulani au kuelezea kitu fulani yani kimetokea kwa muda gani. Lakini vile vile tuna hizi za kibwaya. Shanga hii ya kibwaya iko hivi. Hii ni shanga pendwa sasa hivi kwa wanawake wengi ambao wanajua nini maana. Shanga hizi huwa mara nyingi zina majina. Unaweza ukaandika jina hapa la muhusika wako, lakini vile vile unaweza ukaandika maneno matamu ya kumshawishi mwanaume akiona ajisikie utamu kwamba do, hapa kama hii imeandikwa yote yako, ina maana hapo umemwachia tena mambo yanaendelea, iko hivyo. Lakini yani kwa ufupi, yani zinakuwa zina maneno mbalimbali tu ambayo unaweza ukayaongelea kama unavyoyaona. Hii imeandikwa hani. Imeandikwa hani, itamfanya mwanaume ajisikie kwamba kweli mke wangu kaniandalia, ameniandalia mambo ambayo yataniridhisha na yataenda kunipagawisha katika mapenzi. Pia tuna vikuku. Vikuku hivi pia ni urembo. Vikuku vinavalika miguuni kwa mwanamke, lakini vile vile unaweza kwa mfano ukatafuta kikuku ambacho kinaendana sawa sawa na shanga yako ya kiunoni, yani ukamatch, inapendeza zaidi. Na hivi vikuku ni asili tangu enzi na enzi, ni pambo la asili lilitumika tangu enzi za mababu na mabibi. Lakini vile vile tuna hii kiuno oil. Hii kiuno oil ni kwa ajili ya kumassage kiuno, kulainisha kiuno cha mwanamke ambaye ana kiuno kigumu, hawezi kushirikiana tendo la mume, ina maana kumpa ushirikiano mwanaume. Haya mafuta yatakufanya yalainishe kiuno chako na uweze kumridhisha mumeo. Lakini vile vile tuna singo. Hii singo ni vitu vya asili, yani ni mchanganyiko wa bidhaa mbalimbali za asili ambazo unachukua unasagwa kwa pamoja ndio kinapatikana hili neno singo. Singo lina maana ya kwamba sugua, kusugua, yani kusugua sehemu. Mara nyingi wanakuwa wanaitumia mabiharusi, wanaitumia hata watu wa kawaida, na mara nyingine pia mabiharusi wanapoolewa, kwa maana washapewa hii elimu ya singo, unaweza pia ukamtumilia mumeo. Kwa sisi hapa upande wetu wa pili, mara nyingi hii hutumika kumfanyia mwanaume kipindi cha Alhamis kuamkia Ijumaa ambacho anachoenda msikitini. Lakini kwa upande wa tukisema kwenye mabiharusi, hii hutumika kumwandaa biharusi, kumpa muonekano mzuri wa ngozi yake, kusoftisha ngozi, kuondoa takataka za mwili kabla ya harusi. Hii kwa ufupi inaweka muonekano mzuri wa biharusi na hata mume pia ndani ya nyumba. Lakini hii singo inaambatanishwa na hii scrub. Hii pia scrub ya asili, ni scrub ya mkaa. Jamani, wengi sana tumejisahau. Tunawacha waume zetu waende huko wakafanyiwe hivi vitu nje. Haipendezi. Hivi vitu vipo, vinauzwa na unaweza ukaelekezwa, ukaelewa, ukajua nini cha kufanya, nini nimfanyie mume wangu. Akienda akikutana na mtu mwingine huko nje, amekuja kwangu nimempa singo, amekuja kwangu nimempa hii scrub ya mkaa, akaenda akamfanyia mumewe, mumewe akatoka akajiangalia kweli kwenye kioo akajiona ana tofauti fulani, my dear, utakimbiwa. Hivi vitu vipo na inabidi upate elimu nini vifanyike, nini ufanye, mradi kusoftisha na kumng'arisha mumeo. Mpende mume wako, mume ndo kila kitu katika maisha. Yaani mapenzi ndo kila kitu, hivyo vitu vingine vyote vinafuata tu, viko nyuma ya mapenzi. Lakini vile vile tuna hii massage. Hii massage ni massage ya mume. Mwanaume anaporudi kazini amechoka, unaweza hata ukafanya mara mbili au mara tatu kwa wiki. Si kwamba lazima ufanye kila siku, na hata kama hiyo mara mbili mara tatu kwa wiki unachoka, unaweza ukafanya mara moja kwa wiki. Tunamaanisha mara nyingi wengi tunapumzika Jumapili. Kwa hiyo Jumapili ukachukua haya mafuta yako, ukamweka mumeo vizuri, ukapata mkeka wako wa asili vizuri, ukamfanyia mumeo hiyo, anakuwa katika hali nzuri, mwili unakuwa kama alikuwa na mauchovu ya mwili ya wiki nzima, mwili unakuwa uko vizuri. Ile Jumapili ataifurahia akiwepo nyumbani, ataona kweli mimi niko nyumbani, nimefanyiwa kitu fulani, nimerelax, nimeenjoy. Atatamani tena, atakwambia mke wangu leo hatufanyi, mke wangu leo hivi. Yani kitu ukianza kuifanya hiyo, mwanaume atafurahia.
Na atakuwa anaitaka kila siku. Mimi sifikiri kama unaweza ukatumia hivi vitu vyote alafu mwanaume bado aendelee kuhangaika. Hapana. Lakini vile vile tuna chai. Hii chai ya bwana. Ukielezea sana hapo unaona kama hii chai imewekwa kwa ajili ya mwanaume. Hapana, hii chai ni kwa ajili ya watu wote. Lakini sana inamuhusu mwanamke. Inamuhusu mwanamke kivipi? Wanawake wengi sasa hivi tumekuwa tuna matatizo ya kuwa wakavu katika tendo la ndoa, lakini vile vile tunakuwa hatupati hisia kwa sababu mbalimbali. Yani sababu ziko nyingi sana. Tukianza kuzieleza ni kwamba zitachukua muda mrefu, lakini tujue kwamba wanawake wengi tuna matatizo hayo. Kwa hiyo tulipogundua kuwa wanawake tuna matatizo hayo, tukaandaa hii chai yetu ya asili. Hii chai yetu ya asili sio kwamba ni chai tu utachukua unywe na kitafunio, hapana. Hii ni chai tiba ambayo inatumika mara mbili kwa siku kwa ajili ya kumrudisha mwanamke katika hadhi yake ya kupata hali ya hisia pamoja na ute katika tendo la ndoa. Alafu vile vile tuna hiki kitu kinaitwa kitu sildi. Hiki mara nyingi hutumika kwa wanawake ambao wale wametoka kujifungua, kwa maana maumbile yameshatanuka, ile hali inakuwa ni ngumu kurudi. Lakini utakapotumia kitu sildi itarudisha. Lakini hii sio kwamba ni lazima atumie mwanamke aliyotoka kujifungua. Hata mtu wa kawaida tu ambaye anajipenda na kupenda maumbile yake anaweza akatumia na kurudisha ile hali. Tuna hii mnato, hii ni mnato mafuta pamoja na huu mnato unga. Huu mnato unga na huu mnato mafuta una kazi gani kwa mwanamke? Huu unamsaidia mwanamke kumrudishia hadhi yake. Ninapomaanisha hadhi, sisi tunaitwa wanawake tu nje, lakini tuna hadhi zetu ambazo zinatufanya sisi tuitwe wanawake. Hii itakufanya mwanamke ambaye maumbile yamelegea, itarudisha vizuri pamoja na haya mafuta yake. Itakuchangamsha na kufanya mwanaume akuone wa tofauti zaidi. Yaani kwa ufupi itakufanya uwe uko vizuri tofauti na awali. Hii huwa inatumika pamoja na mafuta yake. Utaitumiaje? Unachukua mafuta, unga unachanganya na mafuta yake, utaweka zile sehemu zetu dakika 45 kabla ya tendo. Lakini kama utahitaji kutumia kwa ajili ya kuweka mambo sawa zaidi, utakuwa unaitumia kila siku usiku mara moja. Asubuhi utajisafisha vizuri na mambo mengine yataendelea. Lakini tuna hii kitu kinaitwa kichupa utamu. Hii kitu ni kwa ajili ya kuongeza joto. Kuongeza joto. Jamani, wengi sasa hivi wamekuwa wamepoa, yani hali ya ujoto haipo. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa amekutana na wewe anaona ni jambo la kawaida tu, lakini atakapokutana na wewe alafu umempa kitu kama hiki kichupa utamu, atasema yes, hapa leo nimekutana na mtu ambaye ana kitu kizuri na ana kitu tofauti, ana joto tamu, atajua ni joto la asili, kumbe kuna baadhi ya vitu umevifanya. Lazima tuwe wajanja jamani, tusikubali tu kubebewa bebewa waume zetu kwa kukosa vitu vidogo. Vitu kama hivi vipo jamani, alafu vya asili, sio kwamba utaenda utafanya eti vitakuletea madhara. Hapana, hivi vitu ni vya asili, utafurahia, mwanaume atafurahi, atakuwa anakutafuta muda wote, kama yuko ndani kila akienda akirudi atahisi kweli mimi niko na mwanamke, yani niko na mwanamke wa nguvu, niko na mwanamke yuko. Vile vile tuna hii stretch mark oil. Hii ni dawa kwa ajili ya kuondoa michirizi. Hii mara nyingi sana wanawake inawapata hii michirizi kutokana na hali ya ujauzito, hali ya kupaka cream kali, lakini vile vile inatokana na, yani kwa mfano labda unakuta unene, yani hali ya unene ilokithiri inafanya hii hali ya stretch mark. Kwa hiyo haya ni mafuta ambayo yataondoa hiyo kitu tena kwa haraka zaidi, yani kwa haraka kupita maelezo. Alafu tuna hizi product, tuna hii sabuni, tuna hii lotion, I mean body cream kwa ajili ya ngozi ya mwili. Alafu vile tuna serum. Hii serum inaenda inaondoa hali ya sugu kwenye vidole. Kama una sugu kwenye vidole, una weusi mapajani, makwapani, itaondoa kabisa hii serum hivyo vitu kwa haraka. Hii sabuni itakufanya kama una chunusi, una madoa usoni, ngozi yako haiko vizuri, utakapoitumia hii sabuni yetu ya Dirham, bidhaa yetu mpya, itakufanya uwe soft, upendeze. Lakini vile vile tuna cream. Hii mara nyingi tunawapa mabiharusi kwa ajili ya kupendezesha ngozi zao, waonekane tofauti katika siku yao, lakini pia hutumika kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo hizi ni bidhaa zetu mpya tumekuja kuzitambulisha zaidi. Lakini tuna hii kitu tumekaa, tumefikiria, tumeona watu wengi wanahangaika na vidonda vya tumbo. Tuna dawa ambayo tumeigundua ni dawa nzuri sana iliyoandaliwa kwa hali ya uasili zaidi kwa ajili ya kutibu vidonda vya tumbo. Hii dawa yetu iko vizuri na inapatikana pale pale dukani kwetu Kariakoo Nyamwezi na Mkunguni. Asanteni jamani, karibuni sana. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutafuta katika namba zetu za simu 0783 06 73 79. Napenda kurudia tena 0783 06 73 79. Karibuni.